Amen, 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 amen.
Sikia mtu amenyamaza kimya, ujue vinamuingia.
Eh, kabisa. Amen, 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 amen.
Dhambi sawa na ajali, kama ajali zingine.
Kabisa. Eh, ndio.
Una ajali ngapi haujaenda hospitalini?
Amen.
Na ndio maana kukaa na watu wanaotenda dhambi sawa na kukaa na wagonjwa.
Amina. Amen.
Hawakosi manung'uniko,
Amen.
hawakosi kulaumu wengine.
Kabisa.
Maana mgonjwa kazi yake ni kulaumu, sijaonwa toka wiki nzima.
Amen.
Sitende dhambi.
Amen.
Dhambi ni adui wa haki.
Kabisa.
Na hata kama umetenda, kabla hujaanza maombi, tubu kwanza, utapona na Mungu atasikia maombi yako.
Ndio. Eh. Amen. Kabisa. Amen.
Punga kama mkono kama umeokoka.
Amen.
Uwe makini usipate ajali.
Amen.
Anayestahili heshima ni heshima.
Heshima.
Hizo ni kanuni za kimungu.
Kabisa.
Ishi sawasawa na kusudi la Mungu.
Amen.
Waheshimu wakubwa,
Amen.
waheshimu viongozi,
Amen.
wawe wa serikali waheshimu, wawe viongozi wa kiroho waheshimu.
Amen. Ndio.
Wewe mama, heshimu mume wako.
Yes.
Kama una adabu kwa mume wako, maana yake haujaokoka.
Amen. Amen.
Lazima uwe na nidhamu.
Amen.
Labda mume wako awe mlevi kachanganyikiwa, lakini kama sio mlevi, uwe na adabu kwake.
Amen. Amen.
Watoto heshimuni wakubwa.
Amen.
Sikiliza nikwambie jambo. Biblia inasema anastahili hofu ni hofu, anastahili heshima ni heshima.
Ni hofu, ni heshima.